Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha Uwahabi Mtandao. Leo ni siku nyingine tena na kualika katika kwenda mwendelezo wa kuchakata na kutazama namna jopu na wimbi kubwa la mawahabi wastaafu wakiendelea kurejesha kadi za kiwahabi na kuachana kabisa na genge hili la kiwahabi au usalafi uchwara, na kuna kuamua rasmi kuwafuata wale masalafu wa kweli ambao wao wamesimama katika dini na si kama namna ambavyo ilivyo kwa mawahabi uchwara, masalafi uchwara aka mawahabi wazee wa mpunga. Kwa hivyo bwana, na wewe ambaye lengo kubwa la kipindi hichi ni kutaka kuzindua, usiwe katika miongoni mwa watu ambao dini yao inaendeshwa kwa fedha.
Kwa fedha.
Na maana yake ukiwa mtu anaendesha dini yako na fedha, maana yake wewe unakuwa ni salafi uchwara au wahabi wa kawaida kabisa. Maana dini, kwa maana masalafi wa kweli we haumo na wala hawakutambui. Kubwa ni we uzinduke hapo ulipo ili uweze kuacha akili yako huru, ikukutumia vipindi hivi vikuamshe kama ambavyo wao walivyoweza kuamka na kuachana genge hili la salafi uchwara aka uwahabi, kwa sababu genge hili ni fedha tu. Ukiwa na fedha unaweza ukamwambia akafanya lolote unalotaka wewe kupitia fedha. Ndio kinachoendelea katika genge hili la kiwahabi au usalafi uchwara. Naye Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakwenda kuungana hivi punde na kisha tutaanza kuzichakata miongoni mwa klipu yetu hii baada ya kuona kwamba masalafi wa kweli wanakuwaje na masalafi uchwara wanakuwaje na sifa zao hasa nitakwenda kuzijua katika kipindi hichi, namna walivyo, na iwe ni x-ray hapo ulipo ya kufanya akili yako iwe huru, na ukishaona sala ile basi ujue kabisa kwamba ni fursa pekee yako ya kuweza kuepukana na usalafi uchwara ili twende zetu katika Sunnatul Jamaa, kwa maana masalafi wa kweli kabisa. Muda huu ni salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia watu wanazidi kuamka, na insha Allah sasa watu wanaanza kufuatilia taratibu za masalafi uchwara na zile taratibu za masalafi wa kweli.
Wa kweli.
Sasa watu wanaanza kuona haswa kiuhalisia kabisa ya utofauti baina ya hawa wawili.
Pili.
Alhamdulillah, napokea simu nyingi, napokea meseji nyingi za pongezi na watu wakisema alhamdulillah, sasa tunaanza kupata mwangaza ulio sahihi. Alhamdulillahi rabbi alalamin.
Alalamin. Kama ambavyo umemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, simu ni nyingi, lakini pia miongoni mwa watu wengi ambao walikuwa katika genge hili la usalafi uchwara wanaanza kuamka au kuzinduka. Na wewe pia hapo ulipo, amka, zinduka, kuna genge hili la usalafi uchwara aka uwahabi, hapo utakuwa umeweza kusalimika. Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tutazama hata kipindi kilichomalizika tukamuona mwamba huyu akieleza masalafi wa kweli wanavyokuwa, kwamba katika kauli tatu nne atakusomea zote nne kwa ukamilifu wake, lakini pia atakwambia na zile silsila yake, ili mradi wewe utakaporidhika na moja, basi na mwingine shika nyingine, pasitokee ikhtilafu au migongano kwa kile ulichokishika wewe.
Ya Allah. Sah. Sahih. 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 Sahih.
Leo tutataka tutazame sana namna gani ambavyo bwana mkubwa huyu anavyoelezea masalafi uchwara, wao wamejenga katika misingi gani, katika taratibu gani, na wao wanashikilia yapi ambayo kwao sasa ndio inafanya kuleta kutengeneza porojo, migogoro, mizozo, lakini pia wakati mwingine vurugu katika maeneo ya aina mbalimbali.
Sah. Yani sahih. Vurugu.
Sasa je, itakuwaje?
Sah.
Tukamsikize mwamba huyo, alafu kisha palipo na msumari ugongele nyundo, na palipo na nyama tutie nyama kweli kweli, kila kitu kikae mahala pake.
Sah. Tayib.
Twende tukamsikilize
Tayib.
الناس الكبيرة في الوهابية الشيخ محمد بن عبد الوهاب، وفي الزمان المعاصر ابن باز وابن عثيمين وهيئة كبار العلماء واللجنة الدائمة، دول المرجع الرئيسي لكل الوهابية في العالم. كل الوهابية يدينون بالولاء والانقياد لابن باز وابن عثيمين وهيئة كبار العلماء واللجنة الدائمة، دول كده كبراء السلفيين.
Tayib. Huyo mwamba anasema wale wakubwa wa kisalafi uchwara, yani wao walivyo dini yao wanachukua kwa wale walulatu, yani kwa maana wale viongozi wa kisiasa ndo wao wanachukua dini yao huko.
dini yao.
Ndio maana utaona wale viongozi wote wa Kisaudia hata wafanye makosa gani, hautasikia salafi uchwara aka Wahabi atasema jambo la aina yoyote.
Wahabi
Hicho kitu ukisikii kabisa kwa salafi uchwara. Kwa hiyo huko ndipo wanachukua dini yao na ndipo wanachukua kwa Ibnu Baz na Ibnu Uthaymeen na wenzao. Lakini kadhalika na katika lile shirika lao linalotoa fatawa za aina mbalimbali. Hapo ndipo maraji ya dini zao wanachukua hapo hawa masalafi uchwara. Lakini salafu wa kweli wao wanarudi kule katika zile karne tatu ambazo alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama.
sallallahu alayhi wasallam,
Kwa hiyo kuwa makini sana ewe ndugu yangu, kutokana na genge la watu hawa ni hatari sana, matapeli wa imani yako, yani watu ajabu sana hawa. Twende sambamba.
في كل مسألة من المسائل يعمل إيه؟ يذكر ما قرره هؤلاء على إنه هو الحق الوحيد في المسألة.
Taib. Anasema ya kwamba yani katika kila masala utaona wao wanakutajia watu hao, yani na wanakuambia hiyo ndio haki, na bila shaka wanasema ya kwamba haki inapatikana kwa watu hao. Utadhani wao ndio haki yenyewe katika mazingira haya. Wewe kuwa makini ndugu yangu, acha akili yako huru, tafakari kwa kina. Huyu ni salafi uchwara mstaafu, ameyakuta hayo huko katika usalafi uchwara, kayaona hayo katika usalafi uchwara, akaona kwa mazingira haya tunaongopea watu, kwa mazingira haya tunawalaghai watu na tunatapeli imani za watu. Hakuna tapeli wa hovyo duniani na aliye mbaya kama yule tapeli anayekutapeli akili yako, akakutapeli yani dini yako, akakutapeli imani yako. Ndicho kinachofanywa na hawa masalafi uchwara, matapeli wa imani za watu. Twende sambamba, msikilize mwamba namna anavyosema.
في باقي أقوال العلماء. دي علامة ظاهرة، يعني لما تلاقي واحد بيتكلم في مسألة، بيتكلم مثلا عن مسألة التوسل، التوسل بالصالحين، ما حكم التوسل بالصالحين؟
Taib, anasema katika kila masala miongoni mwa masaili ya aina mbalimbali utawaona hawa wahuni wa kisalafi uchwara, wao wanachofanya ni kuchukua kauli moja tu. Kwa mfano, huyu bwana anatoa mfano katika masala ya tawassul, yani kutawassal. Je, hii inakuwaje? Twende sambamba, msikilize salafi uchwara mstaafu aliyoacha usalafi uchwara baada ya kubaini ya kwamba hawa masalafi ni walaghai, ni waongo, ni matapeli wa imani za watu, na wala hawapo kabisa katika ahli sunnati wal jamaa, na wala hawawafati salafu salih. Zinduka ye ndugu yangu, acha akili yako huru, tafakari vizuri katika genge hili, ndiyo haya mambo yanayoendelea. Sikiliza katika masala ya tawasuli wao wanasema nini? Twende sambamba, sikiliza mambo haya.
الذي على منهج السلف يعمل إيه؟ يقول لك المسألة فيها خلاف بين العلماء.
Taib, anasema ama yule mtu ambaye yeye yupo katika salafu salih wa kweli, huyu huwa anasema masala haya ya tawasuli yana ikhtilafu za wana wa vioni. Huyo ni salafi wa kweli. Sasa wewe jiulize swali katika genge la hawa masalafi uchwara, jambo la tawasuli, ni nani utakayemwona anakuambia ya kwamba katika tawasuli hili ni swala la khilafia, kwamba ni swala la ikhtilafu za wana wa vioni? Ni nani ulishawahi kumsikia katika masalafi uchwara anakuambia suala la kutawasal ni suala ambalo ni la ikhtilafu za wana wa vioni?
wana wa vioni
Kuwa mkweli, tunawacha akili yako huru. Ulishawahi kusikia?
hakuna.
Hautawahi kusikia mambo haya. Sikiliza, twende sambamba.
اختلف العلماء فيها على ثلاثة أقوال. القول الأول هو المنع، وقال
Taib, anasema bila shaka ili suala la tawassul utakuta kwa uhakika kabisa ni jambo ambalo wanawavyoni wamekhtalifiana katika kauli tatu. Unaona jambo hilo? Kauli ya kwanza almanu, ni kuziwia, kwa maana watu wasifanye, kwa maana haifai kufanya hiyo tawasuli. Hii ni kauli namba moja. Twende sambamba.
به فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا. والقول
Anasema ya kwamba wale masalafu wa kweli namna walivyo, atakwambia hili ni jambo la ikhtilafu na lina kauli ngapi? Tatu.
Tatu.
Kauli ya kwanza ni kuziwia, kwa maana lisifanywe swala la tawasuli.
Tawassul.
Na haya maneno ameyasema kwayo nani? Fulani na fulani na fulani, na dalili zao ni dalili fulani na fulani na fulani.
Fulani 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 na fulani.
Masalafi wa kweli ndio wanakuwa katika utaratibu hii. Alafu kauli ya pili, twende sambamba.
الثاني هو جواز التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم خاصة.
Taib. Lakini anasema kauli ya pili ni mtu kutawasali kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama peke yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni kauli ya ngapi? Ya pili, ambao salafu salih wa kweli katika sala la tawasul atakusomea kauli zote hizi.
Namba 3.
Ehe, twende sambamba, kauli ya tatu.
قال به فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا.
Taib, na kwamba huyo atasema kwamba hii kauli ya pili ameisema mwanachuoni fulani na fulani na fulani na dalili zao ni dalili kadha kadha kadha. Katika hali za namna hiyo, salafu wa kweli ndio anakuwa hivyo, anakusomea kauli zote. Twende.
القول الثالث جواز التوسل بالصالحين عامة، وبه
Lakini kadhalika anasema na kauli ya tatu ni kujuzu kutawasali kwa watu wema wote. Umeona jambo namna lilivyo. Salafu salih wa kweli, salafu wa kweli atakusomea kauli hizi tatu.
3.
Kauli ya kwanza ni almanu, kuziwia kabisa, kwa maana hakufai kutawasul.
Haifai.
Lakini kauli ya pili atakusomea inajuzu, inafaa kutawasali kwa Bwana Mtume Muhammad peke yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kauli ya tatu atakusomea kwamba inajuzu kutawasali kwa watu wema wote, na atakusomea, atakueleza pia ameyasema maneno haya mwanachuoni fulani na mwanachuoni fulani na mwanachuoni fulani, na dalili zao ni dalili fulani na dalili fulani na fulani.
Wote fulani
Hivi ndivyo wanavyokuwa masalafi wa kweli.
wa kweli.
Sasa hawa masalafi uchwara wao wana kauli yao moja, alafu hawataki pia hizi kauli zingine kuzisikia kabisa. Na zikitolewa hizi kauli zingine kutoka huko kwa masalafu salihi, wao wana majina yao ya hovyo hovyo na ya ajabu ajabu, wanaziita hizo kauli mpaka kuwatia makosani wale salafu salihi wa kweli. Hawa ni watu hatari sana.
Hatari mno Sheikh.
Yani jambo lolote likiwa na ikhtilafu, wao wana kauli yao moja.
Moja.
Basi ukiona tu dalili hiyo dhahiri shahir kabisa inakujuza kwamba hawa ni masalafi uchwara na wala hawapiti zile njia za salafu salih wa kweli.
Masalafu
Na hii ni kwa sababu wao ni watu wa maslaha, ndio maana wanakuwa na kauli moja, ile kauli ya mshahara ndio wanayoishika, kauli ambayo wakubwa wao waliwaambia hii ndio, kwa kauli hiyo watalipwa kwayo mshahara, ndio wataishikilia kauli hiyo, na kauli zingine watazificha.
simami hazifai.
Lakini kadhalika pamoja na kuzificha hizo kauli zingine hawataki hata kuzisikia. Akija mtu akasema lakini hapa kuna kauli ya pili inayosema kadha, hapo ataanza kukuletea maneno ya ajabu, atakwambia ni uzushi huo.
Hiyo haipo.
Yani kauli ya salafu salihi ni uzushi kwa hawa masalafi uchwara.
Ni uzushi.
Wallahi ni hatari sana. Twende sambamba.
قال فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا. فيعمل إيه؟ يعرض لك المسألة بأمانة. هذا هو الذي على منهج السلف.
Taib, anasema huyu bwana sasa, anasema ya kwamba salafu wa kweli atakudhihirishia hizi kauli zote tatu kabisa, tena kwa amana, kwa maana kwa uaminifu kabisa, atazileta kama namna zilivyo, atakuletea kwamba hili swala ni swala la khilafia.
Zilivyo.
Na hapa kwetu Dar es Salaam Tanzania, nimemwona katika mashekhe wakubwa ambaye yupo shekhe mmoja ambaye anapita sana njia hizi. Yani Sheikh Sharif Abdul Qadir anapita sana katika njia hizi. Yani ni mtu ambaye yeye akisoma aishi kwenye kauli moja, anakwambia hili ni jambo la khilafia, ni jambo ambalo lina ikhtilafu, kasema kadha, kasema fulani kadha na dalili zao kadha, alafu anakuachia sawe mwenyewe katika hizo wapi ambapo umetosheka napo katika hali za namna hii.
Chagua sasa. Umetosheka.
Ndio inavyokuwa, ndio masalafi wa kweli wanakuwa hivi. Na hata Burundi ipo mmoja katika mashekhe wetu ambaye yeye pia ni mtu ambaye anaacha huru akili yake. Jambo likiwa la khilafia anasema dhahiri hili ni jambo la khilafia na kadhalika lina kauli kadha, na yoyote atakayeshika kauli moja katika kauli hizi yuko sawa.
Yote sawa.
Lakini masalafi uchwara hapana. Yani wewe ukishika kauli ambayo inatofautiana na kauli aliyoishika yeye, wewe ni mubtadi, wewe ni mzushi, wewe ni mshirikina, wewe ni motoni.
Haiwezekani.
Yani wanaoingiza mpaka motoni wale salafu salih waliosema kauli hizo. Yani anafanya kama vile hiyo kauli ambayo wewe umeishika kama umeanzisha wewe vile, kumbe ni kauli ya salafu salih.
Salaf saleh.
Alafu unasema hawa wanafata salaf. Salafu gani wanafata wahuni wakubwa hao?
Hakuna salafu anamfuata.
Twende sambamba.
مسألة الحلف بالنبي صلى الله عليه وسلم، ما حكم الحلف بالنبي صلى الله عليه وسلم؟
Taib, anasema masala ya kuapa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni ipi hukumu ya kuapa kwa jina la Bwana Mtume Muhammad? Kwa mfano ukisema wallahi wa rasuli, wallahi wa rasul, ukasema ninaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Bwana Mtume Muhammad, ni ipi hukumu ya kuapa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alayhi wasallam. Wa rasul. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sikiliza maneno haya, alafu nenda katika hawa masalafi uchwara, utabaini ya kwamba wao wana kauli moja tu, alafu hii nyingine wanaificha.
Moja
Baada ya kuificha hii kauli nyingine, akija mtu akasema kuna kauli ya pili hapa, ana mzushi huyu. Unaona walivyokuwa watu wahuni hao. Yaani wanampa mtu uzushi kama vile hili jambo kalisema mtu huyo, wakati jambo hilo limesema na salafu salih.
uzushi ambao
Ona kazi ya hawa watu jinsi walivyo.
hatari sana Sheikh.
Sikiliza sasa, hukumu ya kuapa kwa Bwana Mtume.
يقول القول الأول المنع، لا يحلف إلا بالله عز وجل،
Taib, anasema hapa, atasema hili ni swala la kiikhtilafu, lina kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kuziwiliwa, kwa maana kuto kukubalika kuapiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni kauli namba moja.
Ya kwanza.
Salafu salih wa kweli huwa wanataja zile kauli zote mbili.
Mbili.
Twende sambamba.
ولا يجوز الحلف بأحد لا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولا بغيره، وهذا القول قال به فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا.
Taib, anasema ya kwamba hii kauli ya kuapa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii ni kuziwiliwa, lakini kuziwiliwa ambapo haifai kuapa kwa yoyote, iwe nabii au asiwe nabii, haifai kuapia kwa yoyote katika hao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kauli hii ikaisema fulani na fulani na fulani, na dalili zao ni fulani na fulani na fulani. Hivi ndivyo wanavyokuwa salafu salih wa kweli. Kauli ya pili.
الثاني جواز الحلف بالنبي صلى الله عليه وسلم خاصة، وبه قال فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا. إلى
Taib, anasema na kauli ya pili wanasema inafaa kuwapa kwa jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalo hilo kalisema fulani na fulani na fulani, na dalili zao ni kadha wa kadha wa kadha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi hivi ndivyo wanavyokuwa salafu salih, akusomei ile kauli moja tu ya pale aliposhikilia yeye, alafu akapotezea na kutupa hii kauli ya pili, kama vile hakuna vile kauli ya pili katika hali za namna hiyo.
Haina
Sasa masalafi uchwara walivyo wao, anakuja hapa anasema kuapa kwa sio kuwa Mwenyezi Mungu, kuapia kwa Bwana Mtume haifai, la yajuzu shar'an. Alafu hakubainishi kama kuna kauli nyingine ya, kama vile kauli ndio hiyo tu.
kukubali
Alafu sasa huyo ambaye atakayesema kwamba inafaa, yani wanamfanya kama yeye ndio msemaji wa hiyo kauli, wakati kauli hiyo imesemwa na salafu salih.
kauli.
Unaona jinsi walivyo hawa wahuni hawa.
Yani msemaji saizi kanukuu maneno ya salafu saleh.
Sahihi salih, sahihi.
Sasa wanaachwa wale salafu saleh, wanakutazama wewe mnayenukuu.
Wewe unaona kazi hiyo. Sasa kwa maana hiyo akikwambia wewe ni mzushi kwa kauli ambayo umenukuu kule kwa salafu salih, maana yake hapa mzushi anakuwa nani?
Salafu saleh
Sasa hawa ni masalafi, ni wahuni wa kisalafi, maana yake wanaotukana mpaka sahaba wa Mtume kwa lugha hizo, wanaofanya ni wazushi sahaba wa Bwana Mtume, kwamba wao ndo wapo katika mistari iliyo sawa sawa. Hawa masalafi uchwara, wallahi ni hatari sana.
ni hatari sana Sheikh.
Ndio maana huyu mwamba akaangalia akaona amana ya ilmu kwa watu hawa hakuna. Hawa wana uhuni katika swala zima la kiilmu, akaamua kutoka katika usalafi uchwara.
La kiilmu
Na wewe acha huru akili yako. Wallahi nakwambia ndugu yangu, kama utakaa utafakari vizuri, haya tunayoyasema hutoyapata katika genge la usalafi uchwara. Akwambia hili ni jambo la khilafia, kwamba amesema fulani kadha kadha kadha, kasema fulani kadha kadha kadha, alafu akuache huru kwamba wewe utazame katika hizi akwali ni ipi ambayo wewe utakaifuata. Jambo hili halitokezi kwa hao masalafi uchwara.
haiwezekani kwanza.
Wakati salafu salih walikuwa hivi, wao sivyo jinsi walivyokuwa salafi asalihi.
Saleh
Kwa hali ya namna hiyo masalafi uchwara tu hawa, epukana nao ndugu yangu, kwa sababu hawa ni wahuni wa kawaida, wanahitaji kuwatoa watu katika dini na wanatukana mpaka sahaba wa Bwana Mtume kwa lugha hizo za kila mtu mzushi. Wakati huyu anayemwita mzushi yeye kafata kauli ya sahaba au kafata kauli ya wale salafu saleh, anaambiwa mzushi.
kauli ya manake
Sasa mzushi hapa anakuwa nani? Ni huyu anayenukuu au mzushi ni yule mwenye kauli yake?
aliyotangulia Kutoa kauli
Sasa hawa ni wahuni wanawatukana sana masahaba, alafu wanajifanya kudanganya watu kwamba kuna kauli watu fulani ndio wanatukana, wakati wao ndio watukanaji namba moja. Twende sambamba.
آخره. مسألة النقاب، الذي على منهج السلف يعمل إيه؟ يقول لك العلماء في النقاب على قولين،
Tayib, unaona. Na hapa suala, jambo la tatu ni masala ya niqab. Hii niqabu ambayo wanavaa kina mama. Hapa salafu salihi huwa wana maneno, anasema ulama wameikhtilafiana katika sala la niqabu katika kauli mbili.
mbili,
Haya maneno huyapati kwa masalafi uchwara, shekhe, huyapati kabisa.
wao washikilia
Yani ni watu ambao hawana amana ya ilmu. Wanaficha ilmu kama wanajua wanaficha, na kama hawajui hawataki kuelekezwa. Ndivyo walivyo hao wahuni wa kisalafi uchwara. Haya, sikiliza masala ya niqabu yana kauli mbili. Ehe.
بالوجوب قال به فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا، وقول بالندب أو
Anasema kauli ya kwanza ni kauli ya ujub, kwa maana ni wajib, niqabu ni wajib. Na kauli hiyo ameisema fulanu na fulanu na fulani, na dalili zao ni kadha wa kadha wa kadha. Lakini kauli ya pili, ehe,
الاستحباب قال به فلان وفلان وأدلتهم كذا وكذا.
Taib. Na kauli ya pili ni istihbab, kwa maana niqabu ni kitu kinachopendeza tu, sio wajibu kusema eti ni lazima. Kauli ya kwanza ya salafu salihi, wapo ambao wanaosema ni nini? Ni wajibu, kwa maana ni lazima niqabu.
lazima
Kauli ya pili ipo ambayo wanasema hiyo ni istihbab, ni kitu kinachopendeza tu katika hali za namna hiyo.
pendeza tu.
Na nacho pia amesema kwa kauli hiyo fulani na fulani na fulani, na dalili zao ni kadha wa kadha wa kadha. Ndivyo inakuwa katika hali za namna hiyo. Leo hii swala la niqab kwa masalafi uchwara ni lazima, sawa.
Anakuwa lazima zima
Hawakusomei kauli ya pili ya salafu salihi, wao ni hii kauli ya kwanza, kama vile hakuna kauli ya pili.
nyingine
Na yoyote yule ambaye atakayeshika hii kauli ya pili, huyo anaitwa mubtadi, anaitwa mzushi na mfano wa hayo. Ndivyo jinsi walivyo hawa masalafi uchwara, wana khiana ya ilmu, yani ni wahuni katika ilmu. Twende sambamba.
صلاة الجماعة يقول لك العلماء في هذا على قولين، قول بالوجوب قال به فلان وفلان وأدلتهم كذا، وقول بالندب. طبعا مسألة الوجوب العلماء في مسألة صلاة الجماعة يعني من قال بالوجوب العيني ومن قال بالوجوب الكفائي كالشافعي رحمة الله عليه. القول الثالث بالسن أنه
Taib, wanasema kwa mfano katika sala hili, sala ya jamaa, wapo baadhi ya ulama wamesema ya kwamba sala ya jamaa ni wajibu, yani ni wajibu kuswali sala ya jamaa. Lakini kadhalika na wengine wakasema sala ya jamaa ni mandub, ni sunna, sio wajib, ni sunna. Na wamesema hawa waliosema ni wajibu wamesema fulani na fulani na fulani, na dalili zao ni kadha wa kadha wa kadha. Na hawa waliosema ni sunna wamesema fulani na fulani na fulani, na dalili zao ni kadha wa kadha wa kadha. Pamoja na kwamba hili neno la wajib, kuna wajibu ambayo ni ain, ambayo ni wajibu ya lazima, na kuna wajibu ambayo si lazima, kama jinsi ambavyo alivyobainisha al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Haya maneno ya kusema hili jambo lina ikhtilafu la wanavyoni hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi, kisha mtu akaachwa afate mahala gani? Katika genge la usalafi uchwara hautapata kitu cha namna hiyo, kwa sababu hawa ni watu wanakhiana na ni watu wanaoshika kauli yenye maslaha kutokana na wakubwa wao walivyowataka wawe katika kauli za namna hiyo. Kwa hiyo zile ni kauli za mshahara. Kwa kuwa makini, unaweza ukajikuta ni mtu ambaye upo katika genge ambalo wewe unawaingizia watu mshahara bila wewe kujifahamu, unakuwa kama vile mbwa mwindaji.
shahara
Kazi yake anawinda, anakamata anachokwenda kukamata, alafu anayekwenda kula ni bwana wake, yeye wala hata hali.
anawinda anampelekea Bwana
Sasa ndivyo alivyo hivi vidampa vidampa hivi vya kisalafi uchwara hivi, havijui kama vinapigiwa hela.
dampa yani hawajui chochote kama na kibaya zaidi shekhe ni kwamba leo hii katika genge hili la kisalafi uchwara ni kwamba unabaini wameshatengeneza mfumo ambao tayari umelinki, maanake umeingia vizuri katika vichwa vya wafuasi wao, kwa sababu yani Haiwezekani kwamba kitu kimesemwa kimoja tu au unabaini kuna kitu kingine kimesemwa, lakini hichi kiwe uzushi, hichi kiwe sawa.
Katika vya wafuasi wao, sahihi.
Kwa nini sasa hichi anasema yeye kisiwe ndio uzushi wenyewe, kile kiwe sahihi?
Uzushi sahihi. Unaona kazi hiyo?
Kwa nini kwamba hatukubali kuacha akili?
Yani hapa katika uwajibu wa niqabu mathalan, kwa nini hii ndio iwe nani, ndio usahihi wenyewe, ndio haki yenyewe, alafu hii ya istihbabu iwe ni uzushi?
Kwa nini hii ndio isiwe ndio uzushi? Sahihi. Mzushi.
Kwa nini usibadilishe kwamba kutoka kule katika istihbabu ndio iwe haki yenyewe, alafu hii
Ndio haki kuvaa kama nikabu iwe lazima isiwe ndio uzushi wenyewe?
iwe unaona kazi hiyo?
Kama kwa nini hii ndio iwe sawa, hii iwe hapa?
Ile isiwe sawa, na zote ni kauli za salafu saleh.
Kwa nini ni kauli salaf salih? Kwa nini sasa tusifanye hii ambayo nasema sio sawa ikawa ndio sawa, hii isiwe sawa?
Wallahi ni hatari. Ndio maana tunasema hawana amana ya ilmu.
Sahihi.
Suala lolote la kiikhtilafu, ndio maana wataalamu wa ilmu ya sharia hasa katika kanuni za kiusul wanasema la yunkaru lmukhtalafu fihi.
Dina.
Siku zote huwa hakipingwi kitu ambacho ndani yake kina ikhtilafu za wana wa vioni, hakipingwi kabisa. Sasa hawa wanapinga, alafu wana misemo yao kwamba hicho bid'a.
Kwa nini? Shida
Unaona? Pale ambapo kauli zimesemwa na salafu salih, wapo masahaba wamezisema hizo kauli, yeye anakuja anakuambia ni bid'a.
Bid'a.
Kwa nini? Kwa sababu ni kauli ambayo inakhtilafiana na ile kauli yake ya mshahara, ya kuchukuliwa pesa kwa wakubwa wake. Basi kwa hiyo ataipiga vita ile kauli bila kujua anayewapiga vita ni salafu salih, anayewapiga vita ni masahaba.
Masahaba
Kwa nini? Kwa sababu kauli hiyo imetamkwa na Yusufu Diwani, ananukuu yale yaliyosemwa na salafu salih. Basi huyu ni mzushi, Yusufu Diwani mzushi. Sasa mzushi anakuwa Yusufu Diwani, mzushi anakuwa ni sahaba aliyotamka maneno haya au salafu salih aliyotamka maneno haya.
au
Jamani, amkeni, hawa wahuni wako kazini kwa ajili ya kuingiza hela tu, hawana lolote zaidi ya kuingiza hela.
fedha,
Ndio kitu ambacho, yaani ukiona mtu anajiita mimi ni salafu, jua kabisa yeye ni tenda maalum na yupo maalum kwa ajili ya kuingiza hela maalum kabisa. Twende sambamba.
سنة مؤكدة، يعرض المسألة، يعني اللي عايز أوصله لك إن هو في كل مسألة بيعمل، هو مش صاحب مصلحة ومش صاحب هوى.
Tayeb. Anasema kadhalika, pamoja na kwamba sala ya wajib itakuwa ni sunna, lakini atakwambia ni sunnatun muakkada, kwamba ni sunna iliyotiliwa nguvu katika hali. Sasa anasema mwamba huyu utamuona salafu salih anakudhihirishia kauli zote hizi kwa amana na uaminifu, kwa sababu huyo salafu salih sio mtu wa maslahi, ndio maana atakudhihirishia zile kauli zote, alafu hakukonvinsi kwamba kauli ya haki ni hii, hakukonvinsi hivyo, bali atakudhihirishia zile kauli zote kabisa.
zote,
Tena kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu muaminifu katika ilmu, alafu na ni kwa sababu si mtu wa maslahi.
elimu, matamu,
Ishara ya wazi kabisa kwa mwamba huyu ambaye ni salafi uchwara, anajua kabisa kauli ambazo zinashadidiwa na hawa masalafi uchwara ni kauli za maslahi, yani maslahi ndio iko.
mshahara,
Kuna wakati wanajua kabisa hawa kama hili jambo wanalolisema lina akwali nyingi za wana wa vioni, zina tofauti nyingi za wana wa vioni.
nyingi tu.
Sasa kwa nini wao wakae katika moja tu alafu hizi zingine kama hakuna vile? Wahuni wakubwa hawa wanapigieni hela nyinyi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna watu wanafuatilia hivi vipindi sasa wanaacha akili zao huru katika genge hilo la kiwahabi.
Zindukeni
Wallahi wapo watu wananipigia simu wanasema, shekhe, unatuzindua kweli. Sisi sasa hivi tunaanza kufuatilia taratibu hizo, wallahi. Na ipo siku atakuja mtu hapa kutoka huko katika genge hilo na tutakaa naye hapa katika studio, atasema haya mambo ambayo tunayoyasema sisi insha Allah biidhnillahi alkarim.
insha Allah
بتسأل في مسألة أو هو بيعرض مسألة على الناس بيكون أمين مع الناس، يقول لك والله المسألة دي فيها خلاف، الخلاف كذا وكذا، وآدي أقوال من قال بالقول الأول وأدلتهم كذا، والقول الثاني قال به فلان وفلان. هذا هو الذي على منهج السلف. طب الوهابي
Taib. Anasema kwa hali ya namna hiyo, yule aliyo katika manhaji salafi ya kweli ndivyo anavyofanya hivi, anakudhihirishia kauli zote kwa uaminifu kabisa na amana, na anakuambia hizi kauli amesema kadha, kasema fulani na fulani na fulani, jambo la kiikhtilafu, lakini kauli ya pili kasema fulani na fulani na fulani, dalili zao ni kadha. Kauli ya tatu anaweka wazi mambo kwa amana namna jinsi yalivyo.
yalivyo
Balaa, sikiliza sasa, anasema mwamba kimbembe na balaa linakuja kwa hawa masalafi uchwara aka mawahabi. Msikilize sasa anachosema.
لما يجي يعرض المسائل دي وغيرها يعمل إيه؟ ما يعملش كده.
لما يجي يتكلم عن مسألة التوسل مثلا يعمل ايه؟ يذكر لك قول واحد
Tayeb, anasema ya kwamba wao sasa hao masalafi uchwara aka mawahabi, anapokudhihirishia zile kauli hafanyi hivi wanavyofanya salafu saleh, hakusomei zile kauli zote. Anachokifanya kwa mfano suala hili la tawasul, mwamba anasema kwa mfano suala hili la kutawassal, anasema akija sasa huyu salafi uchwara aka wahabi, yeye anakudhihirishia kauli hii moja tu, wa huwa almanu, nao ni kuziwia, kukataza, haiswihi, haifai, basi kaishia hapo.
Tawassul moja fai
Unaona alivyokuwa ni wahuni hawa, hawana amana katika ilmu, hawana amana katika ilmu hawa.
tena wahuni kweli kweli,
Kwa hiyo anakuja anakusomea kauli moja tu, almanu, haifai, ni kuziwia.
moja
Alafu anakusomea mlolongo wa wanavyoni wa mrengo huo wa kuziwia, kama vile hakuna akwali zilizosemwa na wanavyoni wengine ambao waliojuzisha. Yani ndivyo walivyo hawa wahuni katika mazingira haya. Tuende sambamba.
أو القول بأن التوسل شرك، يبقى هو المسألة عنده
Taib, au atakwambia kauli ya kutawassal ni shirki, si ndio tunawaona kila siku, ndio maneno yao hayo, shirki, shirki, hii ni shirki, kauli hii moja.
Shirikina moja
Wakati hili suala la tawasuli lina aqwal, kauli nyingi, moja katika hizo kauli nyingi ni hiyo.
nyingi
Sasa twende sambamba.
فيهاش غير قول واحد، اللي هو القول الموافق لمين؟ الموافق لقول كبرائه ورؤسائه، اللي هو ما قرره محمد بن عبد الوهاب وما
Taib, anasema ya kwamba tatizo la hawa watu ni hapo. Anakusomea kauli moja. Kwa nini asome kauli hiyo? Ni kauli ambayo ilokaririwa kaririwa na wakubwa zake, mabosi wake ndio ameikariri kariri sana hiyo kauli, akiwemo Muhammad Abdul Wahabi. Kwa kukariri kariri hiyo kauli, kauli zingine zikaachwa. Sasa kwa kuwa zimeachwa zile kauli zingine, wanajaribu kuwaaminisha watu katika swala hilo, kauli ni moja tu.
ni moja.
Si uhuni huo?
Uhuni mkubwa mno.
Dini gani Mwenyezi Mungu anaweza kuiweka katika vifua vya watu wahuni kwa kiwango hiki?
Hapana, hakuna
Jambo lina ikhtilafu na lina akwali tofauti tofauti.
itilafu.
Sasa kwa nini iwe ni kauli moja tu ambao ndio wamekaririshwa kauli hiyo kutoka kwa wakubwa zao na hasa kutoka kwa Muhammad Abdul Wahhab? Wamekaririshwa hiyo na wanaaminishwa ndio hiyo kauli namna ilivyo, na hakuna kauli zingine. Wewe ukileta kauli nyingine umezusha, wakati ni kauli za sahaba, ni kauli za salafu salih. Alafu mnasema wanafuata salafu salih. Hawa wahuni wana njia zao wanazozifata, sio njia zile za salafu salih.
Hakuna kitu
Tuende sambamba, hawamo kabisa, hawamo.
yaani kwenye usalafi kwa lugha nyepesi hawamo.
قرره ابن باز وابن عثيمين وهيئة كبار العلماء. هو ده القول الوحيد في المسألة، كأن ما في الأمة قول تاني، هو قول واحد بس بالحرمة.
Taib, anasema yani haya ndio wale ambao atakwambia ndio kauli za wakubwa zao kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, na hilo shirika la tafiti pamoja na kutoa fatawa. Yani kama vile katika ulimwengu hakukuwa na kauli ya pili, bali kulikuwa na kauli moja tu, nayo ni hiyo ya kuharamisha tu basi. Ndivyo wanavyofanya hivyo, yani wanafanya kuwalaghai watu, kuwadanganya watu, kuwapandikizia watu kama hii ndio kauli.
Hajavaa watu
Hakukuwa na kauli ya pili wala hakukuwa na kauli ya tatu. Jamani, huu ni uhuni katika ilmu, ndio wanaofanya hawa masalafi uchwara.
uhuni mkubwa, uchwara.
Twende sambamba.
الحلف بالنبي صلى الله عليه وسلم حرام قولا واحدا، مع ان المسألة فيها خلاف.
Taib, atakwambia kauli ya kuapa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haram kwa kauli moja tu, wakati ni swala la kiikhtilafu, lina kauli nyingine pia, lakini atakwambia ni haram.
Allahu alaihi wasallam
Anawaaminisha watu kwamba hii kauli ni haramu kwa kauli moja tu.
haramu
Watu wahuni hawa, yani ni wahuni kupita kiasi.
sana sana kupindukia.
Anawaaminisha watu kauli moja tu, kisha akishawaaminisha watu hiyo kauli moja ndio anakariri kariri na kuirudia rudia.
Moja
Unajua uongo ukirudiwa rudiwa sana,
unafanya ndio ukweli wenyewe,
yani mtu anaweza kuona kama ndio umekuwa ukweli wenyewe kwa kurejea rejea uongo uongo uongo, basi watu wanafikia wakati wanahisi kama ndio kweli yenyewe.
ukweli wenyewe kweli wenyewe.
Hawa wahuni sana hawa watu, nia yao ni kuwatoa watu katika dini na kuwapeleka katika moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min hadhihi alfitna.
النقاب واجب قولا واحدا، مع ان المسألة فيها خلاف.
Taib, Atakwambia pia katika sala la niqab, na atakwambia wajib, kauli moja tu, wakati pia ni swala ambalo lina ikhtilafu za wanavyuoni.
Moja la ikhtilaf
Haya utayakuta katika genge la salafi uchwara. Yeye alivyotazama huyu mwamba akaona huku tunakosa amana ya ilmu, tunafanya uhuni katika dini, hivyo akaamua kuachana na genge la usalafi uchwara, akarudi kwa ahli sunnati wal jamaa.
ya ilmu. Kuachana nao.
Twende.
صلاة الجماعة واجبة قولا واحدا، يعني المسألة فيها خلاف. فيعمل إيه الوهابي لأنه صاحب هوى؟ يعمل إيه؟ يعرض
Tayeb, anasema pia katika sala ya jamaa atakwambia ni wajib, naye atachukua ni kauli moja.
Moja.
Kwanza angalia hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan na ndugu yangu ambao wanatufuatilia sasa hapa, acha akili yako huru kivi.
Naam.
Katika swala la tawassul wao wanachukua kauli hii almanu, kukataza, unaona, kuziwia.
Moja.
Yani kauli zao wao ni zile za utata utata tu, ndivyo walivyo wa masalafi uchwara hawa, kuziwia ifai. Kisha wanakuja katika swala la niqab, wanachukua kauli ya wajib, ni lazima. Yani vile vitu ambavyo ni utata utata vile ndio kwao wanavichukua hivyo.
Ndio
Ukija katika swala ya jamaa watakwambia ni wajibu. Yote hivi vitu vyote vina nini?
vina utata.
Vina tofauti za wana wa vioni. Katika kuwapa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanachukua kauli ya haramu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Unaona watu jinsi walivyo. Zile akwali zingine ziko wapi na wanazipeleka wapi wahuni wakubwa hawa?
Siko wapi?
Wanawanasibishiaje wale walizosema kauli hiyo katika masahaba na salafu salih? Wanawaitaje hawa?
Wataita wazushi.
Sasa kama wanawaita masahaba wazushi, maanake dini wameijua wao kuliko walivyoijua sahaba.
Shekhe, ni mtihani mkubwa, mtihani mkubwa na inatakiwa watu wazinduke sana, kwa sababu kwa namna hii inakupa picha na taswira kwamba kwa nini wao wawe katika zile sehemu ambazo zina utata, ikiwa wataona kwamba, kwa sababu Shekhe, nitazama kwenye issue, mfano issue mdogo sana, issue ya niqabu ni issue ambayo inajaribu pia kuficha maovu yao mengi.
Wallahi ni hatari sana. Sah. Sah. Sahih sana.
Kwa hivyo niqabu inatumika kama sehemu wanaifanya wajibu ili anayekwenda asifahamike ni nani kwenye matukio yale.
Sah. Sahih. Sahih.
Kwa hivyo itakuwa ni wajibu.
Wajib ndio.
Lakini sasa tunaiangalia swala pia inafanywa na yenyewe ni wajibu. Wakati wa huo kwamba ni wajibu, tunatazama kuna nyakati ambazo zinapishana baadhi ya watu kutokana na mishughuliko na harakati zingine.
Sahih. Tayib.
Sasa kama itakuwa ni wajibu, hauoni kama unafanya hawa kama hawataipata hiyo jamaa, maana unamaanisha swala zao hazipo.
Wasiswali. Wasiswali kabisa.
Kwa hiyo maana tusiswali au je, tulipoambiwa kwamba swala inasaliwa katika muda wake, maana baada ya ile jamaa, maana mule muda ndio umeisha.
Kazi hiyo. Sasa ndio maana tunasema hawa na salafu salihi ni watu wawili tofauti.
Ni wahuni tofauti sana.
Hawa ni wahuni wa kawaida waliojipachika jina la usalafi wakati wao sio kabisa masalafi.
Yani wao shekhe sio masalafi, wao ni mawahabi tu.
Wa kawaida kabisa. Twende sambamba tumalizie.
Yani
الموافق لهواه، يعرض القول الذي قرره كبراؤه ورؤساؤه،
Taib. Anasema mara kadhaa hizi kauli ambazo wanazoziona wanazozikariri kariri na kuzipandikiza katika vichwa vya watu ni zile ambazo zinakwenda sambamba na matamanio ya nafsi zao. Yani hawa ndo ashabul hawa. Yani ukisikia wazushi ndio hawa.
Wanaupenda
Kwa sababu kama jambo lina kauli tatu, wewe unashika kauli moja alafu hizi kauli zingine hutaki hata watu wazijue zile kauli, na atakayeshika kauli hizi zingine anapewa jina la uzushi na kuwa ni mtu mbaya.
hazifai.
Maana yake wewe ni nani? Wewe ndo mzushi mwenyewe, kwa sababu hayo unayoyafanya wewe hayakuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, wala wakati wa masahaba, wala wakati wa tabi'i, wala wakati wa tabi'i tabi'in.
Ndio mzushi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuwa hayakuwepo hayo mambo umeanzisha wewe, wewe ni mzushi wa kawaida.
Ndio mzushi.
Alafu walivyokuwa mabingwa kuwaita wenzao wazushi, wanapindua wakati wao ndo wazushi namba moja duniani.
Wanapindua meza.
Kuna mubtadiina zaidi ya hawa wahuni wa kiwahabi hao.
Hakuna.
Twende sambamba tumalize hapa.
أن المسألة ما فيها غير قول واحد فقط لا غير. ده فارق جوهري بين من على منهج السلف وبين من على منهج أو طريق.
Taib. Anasema ya kwamba na hii sasa ndiyo tofauti kubwa sana utakayopata kuifahamu baina ya mtu ambaye aliye katika manhaji salaf na mtu aliye katika muddai, anayedai kwamba yeye ni salafi.
Sawa.
Unajua kuna mtu anayedai yeye ni salafi, ndio hawa masalafi uchwara wa Pongwe hawa na maeneo mengine, hawa wanadai tu, hawamo kabisa katika usalafi, ni wahuni wa kawaida tu.
Salaf. Hawamo. Yani hawa.
Lakini kadhalika na wale salafu salih wa kweli, tofauti yao utaipata hapo. Masalafu wa kweli hawana tashdidi katika hayo majambo. Wao wanakusomea zile kauli za wanavyoni namna jinsi zilivyo, alafu anakuacha wewe sasa wapi unaelekea katika zile akwali. Hautuhumiwi wala hakuiti kwamba wewe ni mzushi kwa sababu umeshika kauli ambayo tofauti na ile aliyoishika yeye, hata siku moja hafanyi hivyo. Lakini hawa masalafi uchwara lazima ufate ile kauli anayoitaka yeye.
Shadabia. Yeye.
Kwa nini? Kwa sababu kaishaambiwa ukiingiza watu wawili watatu katika genge hili una mshahara unazidi. Ndio maana unaona tashdidi imekuwa kubwa sana. Kwa sababu gani? Hela mzee, fedha, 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 hatari.
Fedha.
الوهابية. طيب الفرق الثاني إيه؟ الفارق الثاني إن من على منهج السلف الصالح رحمة الله عليهم لما بيجي يرجح في المسائل، ما هو بيعرض المسألة يقول لك التوسل فيه ثلاثة أقوال، الصلاة الجماعة فيها أقوال 3 أو 4 على حسب ما يقسمها، الأقوال كذا، وقال بالقول الأول والثاني والثالث، يعرض العلماء اللي قالوا.
Taib, leo tutakwenda kuishia hapa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan Mwamba anasema tofauti ya pili ya kumjua salafi uchwara ni nani na kumjua salafu salih ni nani ni katika masala ya tarjihi, yani kutilia nguvu ile kauli.
Naam.
Salafu salih wa kweli ni yule ambaye atakusomea, atakwambia labda masala ya tawasuli yana kauli tatu, na atakusomea zile kauli zote tatu. Baada ya kusomea atakwambia na hii kauli kaisema fulani na dalili zake, kauli ya pili hivyo, kauli ya tatu hivyo, atakubainishia zote zile kauli tatu. Vile vile atafanya katika sala ya jamaa, atakubainishia zile kauli zote. Vile vile atafanya kwenye niqabu, atakubainishia kauli zote. Atafanya hivyo hivyo katika kila masala ambayo ndani yake ana khilafu. Atafanya hivyo, atakusomea zile kauli zote. Baada ya kusomea zile kauli atakwambia kwa mnasaba wangu mimi kauli yenye nguvu ni hii. Unaona? Kaulu rajih kwake ataita kaulu arrajih, yenye nguvu ni hii. Ama kwa mnasaba wa wale wengine, yani zile kauli zingine kwake anaziita marjuh. Yani marjuh ni kauli ambazo zimetiliwa nguvu, lakini yenye nguvu zaidi kwake ni hii aliyoishika yeye.
Ni hii. Maana yake
Ana
yani kauli ambayo iliyomkinaisha yeye ndio inakuwa rajih.
yeye sahihi kabisa, rajih. Na wakati huo huo sasa huyu kwamba kauli nyingi akishika mtu mwingine, kauli nyingine miongoni mwa zile kauli za wana wa vioni, huyu mtu wakati huo ile kauli kwa mtu yule inakuwa rajihi, kwake yeye inakuwa ni marjuhu, ambayo kwake huyu ambaye rajihi sasa hivi kwake inakuwa ni marjuhu.
Kwa marjuh. Marjuh.
Yani hakulazimishi lazima ufate kauli ile ninayotaka mimi. Kwangu mimi hii ni rajih. Ile ambayo ulioshika wewe Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka itakuwa kwako ni nini? Ni rajihi.
Ni rajih.
Na ile ambayo nilioshika mimi kwako wewe inakuwa marjuhu.
Marjuh, marjuh.
Ndio salafu salih walivyo hivyo. Ndio maana unaona hawakutukanana, hawakupigana, hawakugombana wala hawakubidaishana.
Akugomba.
Lakini hawa anakuwa na kauli ambayo yeye ambayo alioishika yeye anaita haki. Hata haiti zile lugha za salafu salih, ana lugha yake mwenyewe.
Hii ndo mpya hii.
Kauli aliyoishika yeye huwa anaita ni haki.
Inazuka sasa.
Sawa? Lakini kauli ya yule ambaye aliyomkhalifu yeye huwa anaita ni bid'a.
Ana kazi.
Dalili ambazo alizozishika yeye huwa anaziita ndio haki yenyewe. Na dalili ambazo alizozishika yule ambaye aliyomkhalifu yeye akashika katika kauli nyingine huwa anaziita shubhatul mukhalifin, ni shubha.
Ana kazi.
Yani anafanya kwa maana masahaba wana shubha, masahaba ni wazushi. Kwa sababu gani tu? Kwa sababu yeye ananusuru mshahara pale mahala alipo. Kwa hiyo kwa kweli ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri katika kipindi kijacho ndio tutaanzia hapa sasa katika sehemu hii ya pili.
Inshallah. Basi mimi nafikiri bila kupoteza wakati, kipindi chetu tutakwenda kutazama sehemu ya pili ambayo tayari mpaka sasa umeshabainishiwa. Ukitaka kumjua salafi wa kweli na salafi uchwara aka Wahabi, basi ni rahisi sana kumjua. Kwanza ni kusisitiza na kutilia mkazo katika kauli ambayo yeye binafsi anaikubali na kauli zingine hizo Majina mengine ambayo ni mabaya kwa lengo tu kutaka kudhoofu zile kauli zingine, na haswa akitetea zake mshahara, yani fedha ndio inakuwa tetewa zaidi kuliko kuitetea dini, kwa sababu ambao walikuwa wakizungumzia dini walikuwa wanatoa kauli zote na wanamuacha mtu achague kauli ambayo yeye kwake itamtosha ama itamridhisha kutokana na kile ambacho alichokisikia.
Machafu machafu. Sahih.
Ndivyo wasalafu wa kweli walivyo kuwa. Maana yake basi wanakupa nafasi wewe akili yako ibawabu, itafakari vizuri na itosheke na ikinaike na kile ile uliyokinaika nayo, kisha baada ya hapo naam
Sheikh Hussein bin Diwan, yani kwa hali ya namna hii mpaka imefikia wakati wanawatia makosani baadhi ya wana wa vioni, wanawatia makosani, huyu akida yake hatuchukui kabisa.
vioni
Angalia mambo hayo, yani huyu akida yake hatuchukui kwa sababu gani?
akida yake sio sawa,
Sababu ni hizi zilizopandikizwa katika vichwa vyao.
vichwa vyao.
Wallahi ni hatari sana hawa watu
Kwa kweli jamii yetu ipo imefika mahala pagumu mno, hasa na genge hili la usalafi uchwara aka Wahabi. Na Wahabi ulibadilishwa baada ya kuonekana ni genge ambalo linaonasibisha kuwa ni watu magaidi, watu matapeli, watu wanyang'anyi, watu wahuni.
wahuni,
Kwa hivyo wakaona kwamba wakaona majangili.
majangiri kabisa hawa.
Kwa baada ya kuonekana kwamba hawa tukiwa ni mawahabi, taswira ya jamii itatuogopa. Nini cha kufanya? Tutoe hichi kibao cha Uwahabi, tubadilishe upande wa pili kije kibao cha usalafi, yale ambayo sasa na sunna fahamu waliotangulia.
Wahabi cha salafi tena kwa kitabu na sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, walaghai wakubwa hawa.
Kwa kibao nyuma huku kimeandikwa Wahabi, mbele kimeandikwa Salafi, usalafi salehe, kwa maana kwa ufahamu wa kitabu na sunna,
Wasalih wa na sunna kwa wema
kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
waliotangulia.
Maana yake basi sasa hili bango la mbele linarudi, yani linachokifanya linafanya katika ile bango lilobaki nyuma huku, Wahabi ndio unaofanyika matendo yake na si usalafi salehe kama ambavyo walivyotanguliza kinachoonekana mbele yake. Hivyo basi zinduka, amka. Kipindi hichi kinakusudia kwamba wewe uzinduke hapo ulipo. Tumia sehemu ya kipindi hichi kama ni sehemu ambayo itakupa wewe kuanza kutafiti wewe mwenyewe hapo ulipo.
Sahih.
Utabaini, tunakibaini ukweli, ukibaini haki, basi usione aibu, usione ajabu, fata haki ilipo ili kuweza kufika katika yale mengi na mazuri ambayo huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoka huku si jambo rahisi, ni jambo gumu, na ukiona umepewa nafasi kutoka kwenye usalafi uchwara au uwahabi, amini kwamba Mwenyezi Mungu amekutunukia neema moja adhimu na adimu mno upande wako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba kipindi hichi kitaendelea tena siku kama ya leo, na lengo kubwa ni kutaka tu watu waendelee kubaini yale madudu na maozo na muozo ambao uliopo ndani ya huu usalafi uchwara aka uwahabi. Tutatena kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana hapa pa kwetu, hapa pa kwetu studioni kwetu. Kwa kweli, kwa hakika kumenoga. Usibanduke wala usitoke, baki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma Na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.